Rasmi Jonijo mara baada ya kutangazwa kuwa mtangazaji au mmoja kati ya wanafamilia wa EFM na TVE amepost kwa mara ya kwanza ile teaser ambayo inaonyesha ameshatoka gerezani sasa kwenye kifungo na ameenda kukutana na bosi wake kwa mara ya kwanza, huyo hapa Majizo. Na hii ni kupitia ukurasa wa Instagram wa Jonijo ambapo wamepost ile teaser na kuisindikiza na caption, bango kubwa, mitaa imetulea, washtue wana, waambie mitaa bado inatudai, tumerudi uswahilini, bingwa kama bingwa, Majizo kishua mno. Alafu akaitag EFM pamoja na TVE Tanzania. Bango ni kubwa, taa zimewaka, hashtag wauni sio watu wazuri, hashtag kizazi jeuri. Alafu akamtag meneja wake ambaye anafahamika kama Sandy Tem. Comments za mashabiki zimekuwa ni tofauti tofauti, lakini nitaendelea kujitahidi kumpata Jonijo mwenyewe aweze kuongea kuhusiana na uhamisho wake huu hapa ambao umekuwa kimya kimya sana kipindi hiki na umezua pia gumzo kubwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Hiki ndio ambacho amekifanya Jonijo, na leo kupitia ukurasa wa TVE pia nikufahamishe kwamba Jonijo amefika ofisini kwa mara ya kwanza kwenda kuangalia kituo chake kipya ambacho atakuwa akikifanyia kazi. So unaweza kuona a serious na soon tutaanza kumsikia kwenye radio yako ya EFM pamoja na kumuona kwenye TVE. Una maoni yoyote niachie hapo kwenye uwanja wa comment chini. Hii ni On Trending na asante kwa DSTV pamoja na Vunja Bei.